Nini? Ya, ukikaa hivi unaona nini? Ya, ukikaa hivi kwenye mawazo yako na fikra, ukikaa hivi unaona nini? Ya, jinsi unavyojiona hivyo ndivyo ulivyo. Ya, jinsi unavyojiona hivyo ndivyo ulivyo. Maana ukichukua huyo polisi ukampeleka mahali ambapo kumetokea ajali, kwa sababu ya profession yake, ataangalia kwenye ile ango yake ya profession na kusema huyu mtu haya kwa very reckless, ndio maana anajaribu ku overtake wakati ambapo hapahitaji kuweza ku overtake, ndio akakosi hii ajali. Mwingine ataweza kuambia bana, kisaikolojia huyu alikosana na mke wake nyumbani, ndio maana concentration yake ilikuwa nzuri, ndio maana amesababisha hii, kwa sababu ya mtazamo wa kisaikolojia na profession yake. Mchungaji atakwambia bana, hapa tunahitaji tulete mafuta tumwage hapa, tutakase barabara hii. Chemsha bonge ya siku ya leo, usikubali kuua ndoto yako kwa sababu ya watu ambao hawana ndoto kubwa. Usikubali. Mara ngapi mimi nimeweza kuelezwa bwana, unafanya nini? Nafanya kitu fulani. Kinakuingizia pesa ngapi? Bado labda ndio kinajitafuta tafuta. Sasa wewe achana na hiyo, wenda tafuta kazi kwa Muhindi. Kwa sababu wewe unafanya kwa Muhindi, unataka watoto kwa waende wafanye kazi kwa Muhindi. Na Muhindi alianza namna gani? Nimewahi waona watu wameanza na tishu, wanauza tishu. Ya, wamekuja wamekuwa watu ambao sasa hivi wanajulikana, yani ndio ma media wanasema wale ndio ma media mogul, ma media. Yani mtu alianza na tishu, ya kuuza tu karatasi inaitwa tissue, inaitwa royal paper. Leo hii ni media ukitaja tu jina lake namna hiyo, yani ndio namna hiyo mogul bwana. Yani alianza kwa njia ambayo ni ya uchochole, ile njia ya udogo, lakini sasa hivi ni media mogul. Ya, akabadilisha badilisha. Kuna wakati ambapo alianzisha gazeti la The Leader, halikufanya vizuri, akalitoa kwenye soko. Leo hii ni mtu ambaye anafanya, ukitaja tu katika maeneo ya media hautamkosa pale katikati. Na ni bilionea, ni mtu ambaye ana uwezo. Kuna vitu ambavyo havikuenda vizuri kama The Leader, The Leader, gazeti la The Leader akalitoa kwenye soko. Alianza kama mtu ambaye tu karatasi ya royal paper, tissue paper namna hiyo, kutokea pale akabadilika badilika katika njia zake za kuweza kutafuta uwekezaji, na sasa hivi ni mtu ambaye pale wakati ambapo nataja masuala ya media, tajiri yangu wakati fulani amekuwa tajiri mzuri sana. Kama kuna matajiri ambao nilipenda, mkinapokubaliana na kitu na mtu anakutimizia kwa wakati ambao unafaa, wewe unaenda kujipanga mbele mbele. Very very important. Yeah, very very important. Sasa wewe una maono makubwa, Mungu amekupatia maono makubwa, amekuwekea kwenye bakuli, unayaona hivi. Alafu leo hii uanze kuachana na hayo maono kwa sababu unaenda kutafuta undengu ya siku moja ama mbili. Hey, ndengu lazima niitafute. Hey, tutaishi namna gani? Usikubali kuua ndoto yako kwa sababu ya watu ambao hawana ndoto kubwa. Kuna watu ambao hawana ndoto kubwa, wao bora wamevaa, wamekula, wamelala, wameamka, wamelipa bills na ndio hivyo. About kesho hawataki kujua. About wao hatutaachia watoto. Watoto wanajipanga, hata mimi baba yangu hakuniachia. So when you listen to such a message, when someone talks like that, wewe jiite kama mkutano, ujiulize na by the way, wewe ananiambia nini hapa? Yeah? Kuna vitu ambavyo hata ubaki peke yako, pambana navyo hadi vifike mwisho. Pambana na hivyo vitu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuruhusu, Mungu amekuonesha na hii vision, amekupatia barabara ya kusonga mbele. Kabisa uachane hiyo barabara kwa sababu ya mazingira. Hello. Ndio kuna watu wanaokuzunguka ambao wenyewe hawana ndoto kubwa zaidi ya walivyo leo. Labda ni marafiki zako. Jumatatu hii labda nazungumza na wewe. Yaani kwa malengo waliokuwa nayo kwenye maisha yao ni kuwa wameshafika mwisho. Wewe hujafika mwisho. Kila mtu anashuka kwenye kituo chake. Wengine anashuka Nakuru. Na hapo ndio mwisho wao. Sasa ushuke Nakuru na unajua unaelekea Kisumu. Ya? Watu wanaelekea Mombasa. Ya? Sasa wewe ushuke Mombasa kwa sababu watu wanashuka Mombasa na unajua unaenda Malindi. Ya? Ama unaenda Kwale. Ya? South Coast. Kwa sababu unaona watu wanashuka Malindi, acha nini Malindi, acha mimi nishuke pia Malindi. Na labda unaelekea Garsen. Haujafika. Sasa wewe ushuke kwa sababu watu wanashuka.
Wanapokuona unapambana, wanashangaa unapambania nini? Watashangaa, mbona unapambana? Kuna wengine kile ulicho nacho ndio ndoto yao kubwa. Ya? Kuna wengine kile ulicho nacho ndio ndoto yao kubwa. Kwa vigezo vyao wanaona umeshafika. Alafu wanashangaa, mbona unapambana? Mbona unapambana? Uko na nyumba, uko na uwezo, unaweza lala, unaweza amka, mbona unapambana? Yaani wanatamani wangekuwa na hako kanyumba kako single room wako ambako wanatamani wangekuwa nako tu, alafu basi. Bora siwe analipa rent. Wanashangaa, mbona unapambana? Kwa sababu wao kwenye vigezo vyao wanaona kwamba wameshafika. Yaani wakipatiwa tu mbadilishane, wao wameshafika. Hii ndio maana ni muhimu sana kujizungumzia, kujizungumzia na kujizungushia watu ambao wana ndoto kubwa zaidi ili wakupe hamasa. Mama yangu mzazi, Mungu akailaze roho yake mara pema penye wema. Kwa napenda kupiga story na yeye. Hakuwa ni mtu anaridhika na mahala alipo. Alipambana hadi siku ya mwisho anapoenda kufariki dunia, alikuwa bado anapambana. Amepiga shopping yake, anataka kupiga vitu ambavyo alikuwa anapiga supply. Yeye ungo watu ndio walikula waliokuja kwenye kumuomboleza. Alipambana hadi dakika ya mwisho. Yaani alikuwa tu atulie bwana. Ipo wenu mwana ushiramu skulu dai. Alipambana. Hii ndio maana ni muhimu sana kujizungushia watu ambao wana ndoto kubwa zaidi ili wakupe hamasa. Si hivi ukubwa wa ndoto yako utachukua size ya wastani wa ndoto zinazokuzunguka. Usipokuwa makini utakuwa ni samaki mkubwa kwenye mto mdogo. Kumbuka maneno yake ya mwisho akisema, Bwana tingatinga itakuja shaga. Nitakuwa kwenye maisha haya kushuhudia, ama nitakuwa mahala kama malaika anayeangalia yanayotendeka. Japo alitutangulia mbele za haki, lakini tingatinga imeanza kuguruma. Maana alisema tingatinga itaguruma. Kagua watu wanaokuzunguka. Ni watu wanaokupa hamasa au wanasababisha unaridhika na kujiona umefika wakati ambapo safari bado. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo ya siku ya leo.